Katika mpira Tanzania, kwenye historia ya viongozi, moja kati ya jina ambalo halitosahaulika kwa haraka ni jina la Engineer Hersi Said, ambaye katika mafanikio ambayo ameyapata hivi karibuni ameweka historia. Nikukatize kidogo, asalamu alaykum. Wewe ni mwandishi senior, mimi nikiwa Rombo huko nilikuwa nakusikia miaka hiyo. Sikuwahi kufikiria kama kuna siku ningekuja kukaa na wewe tufanye mahojiano namna hii. Nataka kujua na wewe uliwahi kufikiria kuna siku utaenda kwenye fainali ya CAF na klabu ya Tanzania?
Hakika kusema kweli sikuwahi kufikiria, nisiwe mnafiki, sikuwahi kuwaza.
Usiwe mnafiki.
Kwanza najiona ni mwenye bahati sana. Miaka 30 iliyopita mimi nilikuwa ni kijana mdogo sana wakati wa michuano, siku kulikuwa na michuano si ya Abiola Cup ile, michuano midogo kabisa, mimi nilikuwa ni mdogo sana.
Abiola.
Sasa hebu fikiria hiyo distance ya miaka 30 mpaka leo. Kwa hiyo hii ni bahati kubwa, na kusema kweli nitakuwa na simulizi sana, lakini naiona kama timu za Tanzania zimeanza sasa kufunguka. Tutafika wakati tutaanza kuzizoea. Young Africans wamefungua njia za kucheza fainali, na nafikiri watarudi kwenye ligi ya mabingwa katika hatua kama hii au nusu fainali.
Umepata wapi hiyo jeuri?
Unaiona sasa Yanga ameshakuwa giant, na lazima tuseme ukweli, watu wanajua kusema kizazi chetu hiki, Yanga amekuwa giant miaka hiyo nyuma huko, enzi ya Yanga na Asante Kotoko. Kotoko wale wa Kumasi walipiga, ilipigwa mechi Yanga, nakumbuka mzee wangu alicheza, ikarushwa mpaka shilingi, maana watu walishindwa kufungana, ikarushwa mpaka shilingi. Tena zipo taarifa kwamba ile shilingi ilituangukia upande wa Yanga, jamaa wakawahi kushangilia wale. Hiyo ndio Yanga, yani ni timu kubwa toka miaka na miaka. Kwa hiyo wanarudisha ule ufalme wao wa miaka hiyo. Kwa hiyo naiona kabisa njia imefunguka, nimepata bahati ya kwenda kushuhudia fainali hii, najiona mwenye bahati kubwa sana.
Maulidi, kwenye hii ndege kuna rais wa Yanga, kuna waandishi wa habari, nimemwona mzee Faruk Karim pale, vijana wanaofanya kazi pale Yanga, paka dada pale dukani yupo kwenye hii ndege, Alwatan yupo kwenye hii ndege, Priva yupo kwenye hii ndege, kuna wabunge wapo kwenye hii ndege.
Ndio. Yupo, ndio. Yupo.
Unaweza ukamwambia nini Mama Samia kwenye hiki ambacho amekifanya?
Hakika kusema kweli, kwanza nilichofurahishwa ni ule kuuleta Utanzania wote, Jamhuri ya Muungano. Umewataja watu hapa kina Faruku, lakini umesahau kuna mpaka waziri wa michezo kutoka Zanzibar, mama yetu Tabia yuko mbele pale. Waziri wetu wa michezo wa Muungano pia yuko pale kutoka Tanzania bara, mama yetu nani Tunu, mama yetu Pindi Chana. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba na tuna wabunge pia kutoka baraza wawakilishi, kutoka baraza la wawakilishi. Pembeni yangu yuko mbunge. Yaani kusema kweli Mama Samia apewe maua yake. Hii imetuleta pamoja, ni faraja. Yaani hii ndio naiona sasa Jamhuri ya Muungano kweli kweli.
Yaani hapo kimsingi kama ungekuwa mwanasiasa, Mama Samia oye.
Mama Samia, maua yako tunakupa. Kwanza ametupa ndege, hii ni heshima. Mimi nakumbuka ilitumwa ndege mwaka 93 Yanga anachukua ubingwa pale nchini Uganda, Kampala. Ilitumwa ndege na Rais Mwinyi wakati ule. Hii ni faraja kubwa sana, ni heshima kubwa. Hii ya fainali sasa kwa umbali mkubwa, tunaingia Algeria sisi na ndege. Ndege tunamaliza game tunachukua tena ndege tunarudi. Wewe bwana wewe, abiria 261. Haijawahi kutokea. Haijawahi. Na mheshimiwa mbunge hapa ananisaidia, anasema hii ni historia, ni rekodi. Mheshimiwa mbunge, hebu endelea, mimi machozi yanataka kunitoka mheshimiwa. Endelea mheshimiwa bwana.
Mbunge wanasema ukiwa unafanya siasa ni mmoja kati ya watu ambao unakuwa na matumaini sana. Ni kwa kiasi gani una matumaini na fainali inayokuja?
Kwanza nipende kutumia fursa hii kuwapongeza sana wachezaji wa Yanga pamoja na benchi zima la ufundi kwa kazi kubwa ambayo wameifanya mpaka kufikia hatua hii ya fainali. Hakika hatukufikiria sisi kama viongozi kwamba leo hii sisi timu yetu itaweza kucheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ni ndoto tulizokuwa nazo tukiziota, labda tutafika robo fainali, labda tutafika nusu fainali, lakini leo tunashuhudia kwa macho yetu Na tuko angani kwenda kushuhudia fainali ya pili ambayo inachezwa kule Algeria. Ni jambo ambalo kwa kweli tumetimiza ndoto ambayo tulifikiri kwamba tunaweza tusione hii ndoto, lakini leo ndoto hii imekuwa kweli. Fainali ya pili inaenda kuchezwa kule Algeria. Kizazi hichi ni kizazi cha dhahabu kwa timu ya Yanga, hasa cha hawa wachezaji ambao watabaki kukumbuka. Tutacheza fainali zingine zitakuja, lakini hii imekuwa ya ufunguo. Kwa hiyo hichi ni kikosi cha dhahabu kwa klabu ya Yanga.
Coach, mimi napenda kukuita kocha wa unbeaten. Wakuita Kazelona, majina mengi. Unbeaten ligi kuu Burundi msimu 2011 kama sikosei. Unbeaten ukiwa Yanga msimu uliopita. Ni fahari kiasi gani unaenda kuvaa medali ya CAF?
Ni fahari kubwa, lakini nikidhani itakuwa kubwa zaidi Mungu akiona, mtu akiona hiyo medali ikiwa gold, nikidhani tunajua sisi wote kitu che kinatusubiri. Gisi nimeona wachezaji tokea tumetoka kwenye mechi ya mzunguko wa kwanza, nina matumaini makubwa sana. Asante.
Matumaini makubwa. E bwana, rais kaenda wapi tena? President. President, hebu tuoge nani huyo? Au dada? Dada sema Yanga bingwa. President. Ni faraja kiasi gani? Kwa sababu hii ni ndege ya mama, nafikiri sasa niongee kama mwanasiasa, si ndio? Kwa sababu mama ni faraja kiasi gani President upo kwenye unaongoza delegation ya namna hii? Kwa sababu naweza nikasema ni kama rais wa nchi amekukabidhi delegations kwenda nayo Algeria. Sio tu kwenda Algeria ukiwa na uhakika wa medali.
Kwanza nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Leo hili jambo limetukutanisha sisi kama Watanzania hapa zaidi ya watu 260 tukiwa tumeongozwa na Mheshimiwa Waziri Balozi Chana Pini ambaye ndio waziri wetu wa michezo, lakini pia waziri kutoka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, makatibu wao na naibu katibu mkuu ambaye pia ameambatana na sisi, lakini president wa federation, tuna wawakilishi wa bunge kwa maana wabunge, waheshimiwa wabunge ambao pia wamesafiri na sisi. Kuna viongozi wa chama ambao wako hapa, kuna wanahabari, kuna wapenzi wana michezo na mashabiki wa klabu ya Young Africans, kuna sasa hapo technical bench, wachezaji pamoja na viongozi wa klabu ya Young Africans. Kwa kweli ni heshima kubwa sana Mheshimiwa Rais ametupa sana sana. Haya aliyoyafanya kwa kweli kuwabeba Watanzania wote kwenda kushuhudia tukio la kihistoria ni jambo ambalo tunatakiwa tumpongeze sana Mheshimiwa Rais. Ameonyesha mapenzi makubwa na maendeleo ya michezo, ameonyesha mapenzi ya kwake kwa maendeleo ya taifa letu, lakini pia kuitangaza Tanzania. Wote tunafahamu kwamba Air Tanzania haina route ya kwenda Algeria, lakini Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo ndege ikatue Algiers leo, na ndege ikitua pale itakwenda kupeperusha bendera ya taifa letu. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, na hii ndiyo tour ambayo alikuwa akizungumza kuitangaza pia nchi yetu. Lakini tukija kwenye swala la michezo, sisi tutakwenda kuiwakilisha nchi katika mashindano haya ya Afrika, lakini sio tu katika level ya kawaida, level ya finali, jambo ambalo kwa kweli ni heshima kubwa kwa klabu yetu, lakini pia heshima kubwa kwa taifa. Tunakwenda pale katika mapambano ya kupigania medali ya kombe la Afrika, kupigania ubingwa wa kombe la shirikisho la Afrika, na kwa mara ya kwanza tunataraji Mungu atakapojalia tunaweza kuwa ni klabu ya kwanza itakayoleta kombe hili katika ardhi takatifu ya Tanzania. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuongoze katika mafanikio haya. Lakini mimi pia kwa nafasi yangu kama rais wa club natoa shukurani za dhati kwa watu wote ambao tumekuwa nao katika safari hii, lakini shukrani za dhati kabisa ziwaendee ofisi ya rais chini ya mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, lakini pia viongozi wote ambao wameambatana na sisi, na tunawahakikishia ya kwamba tutakwenda kupigana mpaka jasho letu la mwisho kuhakikisha kwamba tunaleta mafanikio katika taifa letu. Asante.
President, kabla hujaondoka, ulivyoingia kuwa rais wa Yanga, Natamani uniambie moment hizi mbili ulikuwa na hali gani? Mechi ya baada ya mechi ya nyumbani ya Club Africain, halafu na mechi ile ya Marumo ya away. Ile mechi ya Club Africain nyumbani tumetoka sare, watu waliongea. Usiku wake ulikuwa una feelings ya namna gani? Ulihisi kama umebeba mzigo mkubwa sana au ulikuwa na matumaini, na matumaini hayo yalitokana na nini?
Mimi kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, mimi pamoja na viongozi wenzangu, Vice President wa klabu yetu Arafat Haji na wajumbe wa kamati ya utendaji ambao wameambatana na sisi pia katika safari hii, lakini pia CEO na watendaji wote pamoja na wadhamini wetu. Dhamira yetu kubwa ni kuhakikisha tunajenga Young Africans. Katika hatua za ujenzi wowote, mafanikio ni jambo la mwisho kuja, lakini tunatarajia tupitie changamoto ambazo tukiweza kuzifanikisha hizo changamoto ndio tutafikia kwenye mafanikio. Kwa hiyo swala la matokeo ya Club Africain ilikuwa ni sehemu ya changamoto, na mimi nayapokea kwa sababu football inabebwa na emotions, watu wanabebwa na emotion, na hizo emotions saa nyingine zikiwa za matunda mazuri manake watu watasherekea, zikiwa za matokeo mabaya manake watu watakuwa na comments ambazo zitakuwa pia ni zenye kuumiza. Kwa hiyo tupo katika industry ambayo ina emotions, emotions ni nyingi sana. Kwa na sisi tunazipokea kwa sababu ndio biashara ambayo tunaifanya ya kutoa burudani kwa Watanzania. Nakumbuka wakati wa Club Africain watu baada ya kupata matokeo mabaya ya draw nyumbani, watu wakaamini biashara imekwisha, na sisi tuko hapa kwa ajili ya mapambano. Tukachanga karata zetu vizuri, sisi viongozi pamoja na benchi la ufundi na wachezaji tukarudi kwenye drawing board, tukakutana Tunisia, tukakubaliana nini cha kufanya, na wanaume wakaenda kuipigania bendera ya Young Africans na Tanzania na tukavuka. Kwa hiyo hivi leo baada ya matokeo ya juzi ambayo tumeyapata nyumbani ya kufungwa goli 2-1, haituondoi sisi katika focus. Haituondoi kwa sababu tunajua mafanikio hayawezi kuja bila kupigana. Kwa hiyo tutakwenda kupigana vita, tutakwenda kupigana vita na Mwenyezi Mungu ndo anajua yatakayotokea kesho kutwa, lakini tunamuomba Mwenyezi Mungu yawe matokeo mazuri kwetu, na hayawezi kuja bila sisi kuweka jitihada. Tutaweka jitihada ya kutosha kuhakikisha kwamba tunakwenda kupigania pride ya Tanzania, pride ya taifa letu, lakini pia klabu ya Young Africans ambayo sasa imeanza kurudi kwenye ubora ambao watu walikuwa wanatamani waione klabu hii. Miaka miwili iliyopita mitatu, watu walikuwa wana kiu sana cha klabu ya Young Africans kuchukua makombe ya ndani. Tulikuwa tuna miaka 4 hatujachukua ligi, na priority ya wanachama wetu walikuwa wanatamani waone timu yao inachukua ubingwa wa ndani. Sasa kiu hiyo imeanza kupungua kwa sababu mwaka huu tumechukua kombe letu la pili back to back, na hiyo sasa inatuondoa katika focus ya kusema lazima twende mbele sasa kwenye mashindano ya kimataifa, na mashindano ya kimataifa ndo hapa tulipo. So tupo kwenye finali na we have nothing to lose. Tutakwenda kupigana kuhakikisha tunapata matokeo, na matokeo hayo hayataturudisha nyuma. Whether tumefanikiwa, tutaendelea kupambana kwa ajili ya msimu ujao, na kama tutakuwa tumefanikiwa tutaanzia hapo kwa ajili ya kuelekea mbele. Kwa hiyo niwaambie tu wana Yanga na taifa kwa ujumla, tuko huku kwa ajili ya kupigania mafanikio ya klabu yetu, lakini tupo huku kwa ajili ya kupigania mafanikio ya taifa letu la Tanzania, na mapigano haya hayaishi leo, ni mwendelezo wa mapigano. Tukimaliza hapa tutakwenda kwenye pre-season, tukitoka pre-season tutakwenda kwenye ligi mwakani,
CAF Super Cup inshallah.
CAF Super Cup tukipata nafasi, kwa sababu kombe hili kwa bahati mbaya sio lazima uwe bingwa wa nchi kwenda kushiriki, ni kombe ambalo lina siasa zake. Maana makombe yote duniani tunayafahamu, you have to qualify kucheza, si ndivyo bana? Kombe hili hakuna qualification, ni mtu amekuchagua. Kwa makombe kama hayo mpaka tutakapopata na ridhaa ya kuchaguliwa. Tukipata ridhaa ya kuchaguliwa tutakuwa kwenda kuipigania. Tukikosa hiyo ridhaa, maana nakumbuka criteria ambazo wamezitoa kwa ajili ya Super Cup mpaka leo ni kwamba ni selections tu kulingana na wao watakavyokuwa nafasi zao ambazo wao watakazokuwa wamezichagua. Kwa hiyo sisi kama mabingwa wa nchi, kama hatujachaguliwa, there's nothing we can do. Unapaswa kuwa bingwa wa nchi kushiriki CAF Champions League. Unapaswa kuwa nafasi ya 3 na ya 4 kwa nchi ambazo zinashiriki, zinatoa timu 4 kwenda CAF Confederation. Sasa kama sisi tuko kwenye nafasi ya kwanza, ndo mabingwa wa nchi, Mabingwa wa FA Cup, mabingwa wa ngao ya jamii, mabingwa inshallah wa kombe la shirikisho.
Mabingwa ya kombe la shirikisho inshallah.
Hatujachaguliwa kwenda kushiriki Super Cup, hiyo haiko katika mikono yetu. Kwa hiyo tutasubiri mpaka mamlaka zitakapokuwa tayari kutuchagua, na jeshi liko hapa la kwenda kupigania Super Cup.
Asante President, kila laheri inshallah, Mwenyezi Mungu akujalie. Miongoni mwa vitu ambavyo tunajivunia navyo klabu ya Yanga, huyu hapa amecheza fainali ya shirikisho barani Afrika. Hii ni mara yake ya pili. Tuna chuma hiki hapa. Salimia watu. Huyu amecheza CHAN fainali mbili, amecheza pia fainali ya shirikisho mechi iliyopita. Tuna wachezaji wengine kama Lomalisa ambaye pia amecheza CHAN, yule kule gosh gosh. Ehe, huyo naye amecheza shirikisho. Kwa hiyo tuna wachezaji ambao hawaogopi ogopi hizi fainali. Nataka niongee pia na meneja kidogo.